Yes.
Ni party la ICU ambao amekuja kusherehekea hapa Wima Kurasini. Tuko na Kwisa, tuko na Maimartha, lakini pia Juma Lokole.
Yes.
Watuambie furaha yao ya kufika hapa pia, na leo itakuwa ni show ya aina gani ya masherehe aina gani? Inakuwaje Kwisa?
Fresh, mambo ni aje?
Safi, kwa vizuri.
Niko poa kabisa.
Naona amekuja ki Zanzibar fulani Tanga.
Nimekuja Kiswahili.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo umependeza.
Asante sana.
Habari yako Maimartha?
Salama.
Night dress imetulia.
Si unajua tena msimu wa 14 mambo mazuri kila kukicha.
Staili gani hiyo?
Hii style. Mimi nimekuwa ni mbunifu pia wa mavazi.
Chioma. Amekuwa kama Chioma wetu.
Kwa hiyo Chioma fulani hivi.
Bana Juma kwema.
Chioma ICU.
Poa.
Umependeza sana, casual fulani.
Asante sana, shukrani sana.
Sawa, naona mmeamua mje kila mtu na staili yake ya mavazi. Kwa nini kwanza? Tuanze kwako kabisa.
Kila mtu ana test yake na mwisho wa siku kwa sababu ni party na tuna enjoy na ndo kwanza jambo letu limeanza mida hii kwa sababu sisi wenyewe ndo wenyeji wa hii siku ya leo. Tukaona kwamba kila mtu awe na test yake kwa sababu hata tuliowaalika pia tuliwapa fursa kila mtu apendeze anapotaka. Yeah.
Maimartha, mlituambia dress code itakuwa fulani, naona mmekuja tofauti sasa.
Hivi ambavyo tumekuja ndivyo ambavyo tulipanga ya, lakini kila mtu anaruhusiwa, manake hii ni party kuelekea msimu wa 14 kwetu sisi kama madaktari wa ICU ni furaha, ni fursa nyingine pia kwa watazamaji kupata skills zetu. Though tuna uwezo, tuna kipaji kikubwa na hapana shaka kila siku habari mpya, breaking news wazitarajie kwetu ICU.
Imekuwa ni kipindi ambacho sio adhabu kwa Tanzania, kipindi kimoja kufanya sherehe, nyinyi mnasherehekea mwaka mingine kwa kipindi ambacho mnafanya katikati, mnapitia changamoto nyingi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ipi ambayo unasema hapa tuliweza mpaka tunatoboa?
Zipo nyingi, lakini kwa jinsi ambavyo sisi tumejipika na tunaendelea kujipika kila siku, tunasema hatushindwi, hakuna kinachotuzuia.
Yes.
Itokee habari yoyote popote, lazima tuende. Na juzi kati tu ilikuwa tuende Nairobi, lakini kutokana na wananielewa watu wa, of course changamoto kama hizo zipo. Baadhi mnapenda mkachukue tukio fulani, lakini kati ya wenzenu mmoja labda anahofia hivi, mwisho wa siku anawatia hofu wote. Hizo mimi naona ndio moja kati ya changamoto, lakini tunaamini na tumeshajipika vya kutosha, confidence za kutosha. Msimu mwingine unaambiwa kipindi ni ICU, TV ni DSTV. Tunawashukuru sana wanahabari.
Juma, upo karibu sana na upande wa Wasafi pia, haikuii ugumu labda au changamoto unapofanya hii kazi hususan na ICU, mambo ya umbea sana, ukiwazungumzia kwa namna hawakuletei changamoto?
Uzuri wanajua nipo kazini na huwa nasimamia katika miiko ya kazi. ICU tabaki kuwa ICU, Wasafi tabaki kuwa Wasafi. Inapokuja ICU basi nitasimama kama ICU Mbeya kutoka DSTV. Inapokuwa Wasafi nitasimama kama mtangazaji wa Wasafi, mwanafamilia wa Wasafi. Kwa hiyo kwenye kubamiza tutabamizana, kwenye kutetea tutateteana. Hivyo.
Bwana Kwisa, tupe neno na wewe. Unahusika katika mambo mengi sana production na nini.
Ndio.
Tulikuwa tunasikia hiyo ambayo inaruka YouTube, kama nyenyewe hamfahamu nani mhusika, labda na wewe pia utuelezee ni kweli hamfahamu mhusika ama
Yeah, of course hatumfahamu mhusika, ni vile tu watu wana ushabiki mwingi sana na ICU na kuna mtu tu uko nje yupo tu anajipatia naye kipato kupitia sisi na haiko sawa because ile ni piracy. Ni kwamba anarekodi wakati kipindi kipo hewani and then baada tu ya kipindi kuisha anaenda anapandisha. Sio sawa kabisa, hata DSTV pia hawaruhusu, na sio tu DSTV. Yani hawa watu wa content wote hawaruhusu. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anafanya hivyo, sisi tunakemea vikali na hatuhusiki navyo.
mnatumia njia gani sasa labda kumstopisha labda?
Well, of course tumefanya jitihada nyingi na hilo swala linashughulikiwa na mabosi zetu na wameshaenda kuripoti sehemu husika.
Basi mimi nafikiri neno kwa mashabiki wenu, muende zenu mkatuandae mkatuonesha ambacho mmekuja kutufanyia leo.
Asante sana.
Asante sana na karibuni sana.
Asanteni sana.
ICU, tunajua, tunajua, tunajua tena.
Tunajua, tunajua, tunajua.